Sawa sawa. Right. Bado mwaka ungali mchanga sana. Karibu sana mchungaji.
Naam. Asante sana.
Na nataka tu utuelimishe.
Naam. Naam.
Nataka utuelimishe.
Naam.
Kwa mtu ambaye ameokoka, kwa Mkristo, kwa mtu ambaye ni mtu ambaye ni wa Mungu, wewe unapenda kutafuta Mungu kila wakati.
Naam. Naam. Naam.
Mwaka ukianza, unafaa uanze vipi?
Naam. Aha. Kwa kweli hili ni swala ambalo limekuwa na mambo mengi. Wengine wameanza na 21 days of fasting, wengine wameanza na 40 days of fasting.
Yes. Yes, 40.
Alafu unajua Biblia inasema waziwazi, wakati unaanza na kufunga, unapofunga na unaambia watu unafunga, tayari kifungo yako imemalizikia pale, umemaliza mahali pale.
Kabisa, kabisa.
Na sijui wanatoa wapi hii idadi ya 40 days na unajua ni Yesu peke yake ambaye alifunga siku 40. Jesus not fast because he wanted to fast.
Yeah.
The Bible says he was led by the Spirit into the wilderness to be tempted. So if you are led by the Spirit of the Lord, it's okay. The best way to begin the year, how I began the year, I began the year, number one, by acknowledging I am a new creature in the new covenant. Secondly, the first thing I did, the second thing I did, I entered a covenant with my children by partaking Holy Communion. I love the most important thing to start a new year is having a positive declaration by faith concerning what God is doing in your life. Na unaomba based on victory point, not on begging point. You are a child of God. Acknowledge who you are. Anza kwa kushukuru Mungu kwamba mwaka huu Mungu nashukuru ni kwa sababu utafanya haya na haya na haya, utanipitisha hapa na hapa na hapa. Na kitu muhimu ni kwamba Mungu nisaidie nibaki katika laini yako ili nifanye mapenzi yako. You allow God's will to overtake your will. That's the most important thing. Na ndiposa unaona kuna watu wamekuwa wakifunga kila mwaka, wanafunga kila mwaka, wanafunga. There's no difference. Why?
Yeah.
Wrong motive. When you have a wrong motive, it will turn around everything you do in the course of the year. Have the right perspective.
Yes.
Have the love of God at heart than anything else. As a miracle worker and not miracles.
Amen.
Yes.
But umesema hivi, if you are led kwa kuanza mwaka kwa kufunga, well and good.
Yes. Don't tell people.
Lakini yes, lakini mwingine sasa ni anakaa naona, he, huyu ameanza na fasting ya 40, ni kama sasa competition.
Don't tell people. Go ahead. Now. Now. Hunger competition. It's called hunger competition. Who can stay without food for long?
Competition. For long. Happy New Year.